Naam, karibu michezoni. Madereva watatu wa mbio za magari za FIA Mcrae Kimathi, Hamza Anwar na Jeremy Wahome wamenufaika na udhamini kutoka Wizara ya Michezo ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika makala mwaka huu ya mbio za magari ya WRC Safari Rally Kenya zitakazoandaliwa tarehe 22 na 25 mwezi huu katika kaunti ya Nakuru. Makala ya mwaka huu ni ya tatu tangu mbio za Safari Rally kujumuishwa katika ratiba ya mbio za magari duniani.
Madereva hao watatu wakiwamo Hamza Anwar, Mcrae Kimathi na Jeremy Wahome watashiriki katika kitengo cha chipukizi katika mbio za mwaka huu za WRC Safari Rally. Madereva hao wamenufaika na udhamini kutoka kwa Wizara ya Michezo utakaowawezesha kushiriki kikamilifu katika mbio hizo za magari. Waziri wa Michezo Ababu Namwamba alisema ufadhili huo unawiana na dhamira ya Wizara ya Michezo ya kuendeleza na kukuza vipaji vya vijana katika mchezo wa mbio za magari humu nchini.
We are giving this event a Kenyan feel. A Kenyan feel in terms of branding, in terms of support, and in terms of actual participation by drivers.
Wakati huo huo, benki ya KCB itatumia jumla ya shilingi milioni 150 katika kufadhili mbio za mwaka huu za WRC Safari Rally Kenya. Benki hiyo itakuwa mshirika rasmi wa mbio hizo ambazo zitaandaliwa baina ya tarehe 22 na 25 mwezi Juni katika kaunti ya Nakuru.
And if we build the Kenya Motorsport Federation, there's opportunities for us to make it them 5, there's opportunity for us to make them 10. Only then when they dream and they are on that stage will we say we've played our role.
Makala ya mwaka huu ya mbio za WRC Safari Rally Kenya, ambayo yatakuwa ya tatu tangu kurejeshwa katika ratiba ya mbio za magari duniani, yataanzishwa rasmi katika uwanja wa Uhuru Park na Rais William Ruto tarehe 22 mwezi ujao.
The Safari Rally remained alive until 2019, when we were readmitted to the prestigious FIA WRC Championship.
The whole motorsport fraternity in Kenya, I'd like to publicly applaud you and create ways that we can support our local motorsport in Kenya thrive again.